Na mstakiri na ukae mkao wa rubaa, mkao wa guu kwa guu. Naitwa Kelo Kevin na mfasiri wetu ni Jant Nyaboke. Naomba ustakiri. Tunaanza na habari kuwa maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu humu nchini wameungana na wenzao kote ulimwenguni kuadhimisha sikukuu ya Idi. Wengine wanatarajiwa kuadhimisha sikukuu hiyo kesho Jumatano, ambayo ni siku ya mapumziko ya kitaifa. Sikukuu ya Idi humaanisha kukamilika kwa kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanahabari wetu Mwihaki Njogu ana kina cha taarifa hii.
Waislamu nchini wameanza sherehe ya sikukuu ya Idi kuadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ujumbe maalum ukiwa haja ya kuungana na wasiojiweza kula na kunywa katika hafla kusherekea siku nzima. Ikumbukwe kuwa hii ni mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 2 Waislamu kusherekea Idi kwa pamoja. Viongozi wa kidini kutoka kaunti mbalimbali wamesema kuwa wataunda vikao maalum kuchambua kalenda ya Kiislamu ili kuhakikisha kuwa waumini wa Kiislamu hawatofautiani tena. Sherehe hii ilifanyika licha ya kadhi mkuu kudokeza kuwa yafaa kuwa hapo kesho. Ni wakati wa sherehe hizi almaarufu Idi ambapo Waislamu hupata fursa ya kipekee kutangamana na kuendeleza dini ya Kiislamu. Siku hii huadhimishwa baada ya siku 29 au 30 za kufunga na kuomba. Mwihaki Njogu, KUTV.